Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na Mchome Mapovu hapa, tunazungumza trending story, kile ambacho yeye anakiona baada ya Young Africans kubeba ubingwa. Tuna story mobu sana, yani story nyingi nikiwa namaanisha. Comment yako tuwekee hapo chini. Mimi nikiwa na Mchome, wewe ni watatu ambaye pia comment yako itakuwa bomba sana kama ukituwekea hapo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. JNR Mtita Unisex Saloon ndio ambao anatupa udhamini mkubwa. Fika katika matawi yetu upate huduma bomba, huduma safi kabisa, na inawezekana ukawa umepita katika saluni zetu au unapita njia ambazo saluni zetu zipo, ukawa unatamani kuja upate huduma bomba, huduma safi, lakini ukawa unahofia labda bei zetu zitakuwa juu kutokana na mazingira ya saluni, lakini pia hata wahudumu wetu pale. Nikushauri tu ni kwamba wewe fika pale, ingia ndani, fanya huduma unayotaka. Bei zetu ni nafuu sana, bei affordable kwa kila mtu. Na kizuri kuna mabango ambayo yanajieleza kunyoa shilingi 2000 tu, alafu huduma ya kuosha ni bure kabisa, na wana huduma nyingine kama kufanya scrub, wana huduma ya facial au steamer, huduma nyingi sana ambazo pale zinaendelea. Pia tuna saluni zetu za kike ambazo zina huduma za wakina dada, wakina mama na watoto wa kike. Baadaye mwisho wa video hii nitakupatia location ambazo zinapatikana saluni zetu zote ambazo zipo hapa Dar es Salaam. Mchome bwana, tuje kwenye mambo ya uchaguzi. Engineer Hersi Said, Arafat Haji bwana wamerudisha fomu, lakini kinachoonekana mpaka sasa hawana wapinzani katika nafasi zao. Hii inaleta tafsiri gani?
Cha kwanza, yani kitendo tu cha kuwaingiza wale kwenye uchaguzi kwenda kugombania uchaguzi msimu huu ni kipimo cha uelewa tu, otherwise ni kanuni ilivyotaka. Lakini bila kanuni, Engineer Hersi na Arafat Haji hawakupaswa kuandikwa andikwa pale, hawakupaswa kabisa. Kwa mafanikio makubwa walioipatia da Yanga Africa, hawakupaswa kuandikwa kwenye orodha ya wagombea. Ya nafasi zao zingekatwa, wakafanya uchaguzi wa wajumbe tu, yani wale wakaendelea. Lakini sema nahisi ni jambo la kanuni, inawataka wachukue fomu na wagombee. Na kiukweli niwapongeze sana wanachama wa Yanga kwa kuto kukubali maneno ya sisi Simba Sports Club, kwa sababu nilisikia tetesi kuna watu walikuwa wanataka watumwa waende wakawa challenge wale watu, ni kuwakosea heshima.
Kuna watu walikuwa wanataka kuleta challenge.
Wataka kuleta challenge, walitumwa na ubaya ubwela.
Wanatokea wapi?
Nendeni nendeni mka challenge na nini, lakini bado wakakosa nguvu, kwa sababu huwezi kwenda kumchallenge Engineer Hersi Said, unamchallenge kwa kipi? Kwanza niwapongeze sana, engineer alipaswa kupata zile kula za ndio ndio, huyu huyu, ukisema hapana hapana mwingine. Sema walichoniuzi kumweka pale kuonekana na yeye ni miongoni mwa watu wanaogombea. Engineer alipaswa kwenye mkutano wa uchaguzi ule aende akasalimie tu, habari zenu, Yanga bingwa, ashuke, kwa sababu ni kiongozi aliyefanyia makubwa bro. Katika malengo matano ameyatimiza yote. Engineer Hersi katika malengo matano aliyoyaweka katimiza yote.
Ni yapi?
Yote, miundombinu, good leadership, sijui kuja kusema utetezi wa makombe, sijui nini, vyote kamaliza. Miundombinu ya uwanja kajenga uwanja ule pale wa Yanga Jangwani.
Yaani ukisema uwanja ule pale ina maana umekamilika.
Nisikize, kwani ukienda pale Jangwani huoni uwanja wa Yanga? Ukienda hauoni?
Yaani uwanja wa Yanga upi? Mbona unanichanganya Mchome?
Ukienda kwa jicho la chuki ndio huoni uwanja, lakini ukienda kwa jicho la furaha unaona uwanja. Ngoja nikwambie, zishashuka container zaidi ya 1000 za material ya ujenzi wa Yanga. Container zaidi ya 1000. Wanachosubiria ni uchaguzi upite, vyuma vianze kusimama pale. Container zaidi ya 1000 za ujenzi wa uwanja. Uwanja ushajengwa. Kama container zimekuja zaidi ya 1000, sasa unataka uwanja gani? Za materials ya uwanja.
Basi mimi nitapita pale nikaone.
We nenda kwa jicho la furaha, utaona uwanja unajengwa.
Kamera yangu ikimulika haiwezi kuona.
Inategemea kamera ameshika mtu ana husda au hana. Ukienda kwa jicho la chuki uone engineer kashatimiza malengo yote. Uwanja Jangwani kifusi, kitendo cha kifusi, hata tripu moja kumwaga Tayari uwanja
Pale kifusi si wana, mara nyingi inatokeaga Mchome.
Nisikilize, ile ni leveling ya uwanja. Uwanja ushaanza kujengwa.
Pale Jangwani kwa kifusi Mchome.
Kifusi kimejengwa kwa lengo gani? Kimemwagwa kwa lengo gani? So parking pale. Kifusi kilimwagwa kwa lengo la kujenga uwanja. Tayari uwanja umejengwa. Wewe na chuki zako. Zile container zikianza kufumuliwa, kaka, kila mmoja atashangaa. Wamalize uchaguzi salama, injinia atie saini ya uwanja, maisha yaendelee.
Kwa injinia minne tena.
Midogo, injinia alipaswa apewe miaka 10. Lakini fresh minne tena, Yanga bingwa tena mara 4.
Kuna wanasimba wanazungumza kwamba injinia anakosa mpinzani kwa sababu mashabiki wa Yanga wanahofia wakimuondoa injinia ishu ya uwanja haitokamilika.
Yaani kinachosababisha Yanga wasimuondoe injinia ni mafanikio, sio uwanja peke yake. Ni mafanikio yanaondoka. Ile ni nuru kaka, ule ni mwanga kwenye giza. Ukimtoa injinia umefukuza makombe. Mpira sasa hivi unahitaji viongozi kama injinia. Ukimwondoa injinia akaja Simba, nyewe wana Yanga mtafanyaje? Ukimkataa injinia akaenda Simba, Simba makombe utitiri hadi ya Afrika atashuka. Angalia bajeti ya usajili waliotenga msimu huu Yanga kuanzia dola 500,000 mchezaji mmoja, dola 500,000 hadi dola 800,000. Ina maana wachezaji wa bilioni 2 plus wanakuja Yanga. Kuna nini hapo tena? Yanga bingwa, Yanga bingwa hadi kombe la Afrika.
Wachezaji wa bilioni 2, bilioni 2. Mbona kawaida?
Bilioni 2 kwenye ligi yetu hakuna mchezaji aliyewahi kusajiliwa kwa gharama hiyo. Tangu ligi ya NBC bado inaitwa Vodacom Premier League.
Lakini malengo si michuano ya kimataifa.
Ndio hilo, ndio maana nakwambiaje, watakuja wachezaji wenye thamani kubwa ambao watakuja kuipa heshima ligi yetu na kimataifa zaidi. Na haya yote hayawezi kutokea kama Engineer Hersi atatoka. Kwa hiyo wanayanga wamefanya maamuzi sahihi kumbakisha. Ni kiongozi ambaye amewapa makombe makubwa.
Kwa upande wa wajumbe vipi?
Wajumbe ambaye nayemfahamu mimi kafanya kazi kubwa, kajitoa sana kwa niaba ya Yanga, Alex Ngai kafanya kazi nzuri na kubwa, nimeiona kazi yake.
Mbona kuna wengine wameongezeka, ameenda kuchukua fomu pale.
Priska Kishamba, itakuwa vizuri. Yaani iko hivi, wanachama wa Yanga
Pia mwingine Mangungu pale.
hawezi kwenda. Wanachama wa Yanga watakayeona mjumbe anafaa kuungana na Engineer Hersi na Arafat Haji watampitisha. Mimi hao siwapangie.
Ungependa na jambo liwe
Kwetu. Sasa tunachagua nini? Simba mbona viongozi bora tunao? Simba
Kuna watu sana kila siku wananiambia mimi, kuna watu mimi nikiwahoji wanasema vipi kuhusu katiba mpya, katiba mpya.
waachane nayo ya nini? Inatusaidia nini?
Tena chuma cha Mjerumani ndio kila siku ananikumbusha. Kawahoji au mashabiki wa Simba.
Achana nayo ya nini sisi?
Mimi naanza na wewe Mchome.
Ya nini? Mangungu kiongozi bora, atawale milele. Magoli kiongozi mzuri kabisa, atawale milele. Wa nini wengine? Wajumbe wala wanatutosha. Wa nini viongozi wa nini?
Katiba mpya ifuatwe
Ya nini sasa?
ili mambo yanyooke.
Kwani mambo Simba amepinda?
Au unahofia Mchome kwamba mambo yakiwa vizuri zaidi Young Africans itakosa ubingwa?
Wala Yanga hakosi ubingwa kwa niaba ya Simba. Hapana. Yanga anashinda kwa kucheza mechi zake mwenyewe. Kwani msimu huu Yanga ametufunga? Si Yanga bingwa? Kwa hiyo Simba sisi hatumfanyi Yanga kuwa bingwa au kumzuia Yanga asiwe bingwa. Kwa hiyo mi uongozi wa Simba hauna shida, uendelee mitano tena. Haina problem. We kama wa jicho la husda ndio unaona viongozi wa Simba wana shida. Lakini viongozi wa Simba mitano tena wangewaacha hawa hawa.
Neno lolote la mwisho Mchome, unawaambia nini wadau wa soka?
Yanga bingwa tena msimu ujao.
Na t-shirt umeitoa wapi Mchome?
Ya bingwa hii mambo ni mengi, nyie niacheni.
Hivi umeivaa tu kwenye interview hii au ushaivaa?
Naivaa vaga ya ubingwa watu kama na mwaka huu pia taivaa kwenye paredi. No problem.
Tafuta shida na wenye Simba yao.
Simba yetu. Simba yetu sote.
Mimi nikushukuru sana bwana Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana na Mchome Mapovu. Umesikia vitu vingi sana ambavyo yeye kwa kile ambacho amekiona baada ya Young Africans kubeba ubingwa na pia matarajio yake mbeleni kuelekea msimu unaofuata Kwa vilabu vya Tanzania. Maoni yako tuwekee hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Kigamboni Kibada shule karibu na shule ya msingi Kibada, yani tunatazamana na shule ya msingi Kibada. Tupo Kigamboni Mikwambe Maliasili, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa kwa wanawake na wanaume, na maana tunaita unisex, yani huduma hizi kwa wanaume na kwa wanawake pia kwa watoto zinapatikana kuanzia shilingi 2000 tu kunyoa mitindo yote ya nywele. Lakini wale ambao wanapenda kuzingatia engo, tuna black za aina mbalimbali, utachagua wewe ile ambayo itayokufaa. Wale ambao wanapenda style tofauti za nywele, rangi zao ziwe na muonekano tofauti kama bleach, purple, zipo pale zinapatikana. Kwenye huduma ya ngozi ndo tumebobea huko kwenye masuala ya scrub. Kuna scrub za aina zote, scrub za aina mbalimbali kutokana na ngozi yako ilivyo. Wale ambao wanapenda mvuke, stima au huduma ya facial, karibu sana katika matawi yetu kwa bei nafuu kabisa. Pia tunapamba maharusi, tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Maliasili Kigamboni. Pia kwa huduma ya wakina dada, wakina mama wana mitindo ya nywele mbalimbali pale, wanasuka mitindo ya kiasili, mitindo trending na ile mitindo ya kisasa. Wana huduma ya kutengeneza kucha, huduma ya kubandika kope, ya simple makeup na makeup za aina zote. Alafu ni kuanzia shilingi 5,000 tu. Wana huduma ya kushonea weaving, kufanya bonding na huduma nyingi sana kwa akina dada. Tembelea Instagram page yao kupitia @officialjrmtita_unisex. Bwana, karibu upendeze.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.